Kama unaandika, andika mwisho, herufi 6. Ndio title ya message yangu. Andika mwisho. Neno hili mwisho kwa Kiingereza unaweza kusema end. Kwa kawaida mwaka una miezi 12. Mimi sio muumini wa kushangilia mwaka mpya, bali ni muumini wa kuhuzunika ninapoanza mwaka mpya. Huwa nanyong'onyea kwamba nimemalizaje. Maliza yangu ikiwa njema itanipa furaha ya kuanza, lakini maliza yangu ikiwa dhaifu, hata mwanzo wangu utakuwa dhaifu. Na wataka katika jina la Yesu mmalize vizuri mwaka huu. Kwa jina la Yesu nataka mmalize vizuri. Nitakuletea mada ambazo zitakupa kukufikirisha ili ujitafute kwamba unamalizaje. Uhangaike kutafuta mawazo na akili zako kwamba unamalizaje. Bahati mimi ni mgomvi na muda. Kila lisaa kwangu linapopita siku naumia sana. Nimefika mahali najaribiwa kutumia imani ambazo labda kwa sasa sasa zisifanye kazi. Mtu mmoja kwa Biblia ameweka historia ambayo haijawekwa na mtu mwingine yeyote. Anaitwa Gideon. Alipigana vita, akaona jua linazama, ushindi haupo mikononi. Siku inaondoka, na adhma ya siku ile ilikuwa lazima apige Amaleki, lazima ashinde. Lakini akiangalia jua sio rafiki na bado ushindi hauko mkononi. Alichofanya, akatoka nje, akaliangalia jua, akalisemesha jua limsubiri afanikiwe katika malengo yake. Weka mkono wako kichwani, sema Disemba nisubiri. Iambie katika jina la Yesu, Disemba nisubiri. Nadaiwa vitu vingi mimi, na kuomba unisubiri Disemba. Mnaona watu ambao wanaelewa nini maana ya siku, nini maana ya muda. Nataka nikufikirishe, kwa sababu zamani kuna wimbo unasema katika viumbe vyote vilivyoumbwa. Tuko pamoja. Wewe ndiye mtu pekee ambaye Mungu aliwekeza zaidi ya twiga. Twiga ndiye mnyama wetu wa kujivunia wa taifa, si sawa? Lakini wewe Mungu aliwekeza zaidi ya lile jamaa lidubwasha lile, ukilicheki lilivyo, wewe ni zaidi ya lile twiga. Kama basi ni hivyo, una kazi ya kumtukuza Mungu katika dunia hii. Una kazi kubwa sana. Nataka nizungumze juu ya mwisho. Mwisho. Mwaka unaenda, Disemba ndio mwezi wa mwisho. Yaani hutapata Disemba nyingine. Hii ndio ya mwisho. 2024 hutakutana nayo, utaihadisia. Palikuwa na mwaka 2020 na ngapi? Hutakutana nayo tena. Kama ndio ilipangwa uolewe, jiulize, fikiri. Kama ndio ilipangwa uoe, just think, fikiri. Kama ndio ilipangwa ujenge, fikiri. Imepita. Imeenda 24. Tubakiza wiki ngapi? Wiki mbili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu mwanadamu Mungu hampi pesa hata siku moja. Hutaomba useme Bwana nataka pesa, Bwana napata pesa, Bwana. Mungu hawapi watu pesa. Mungu anawapa watu vifaa vya kupatia fedha, zana za fedha. Na kifaa kikubwa mojawapo kinachoweza kikamfanya mtu akawa bilionea ni muda na wakati. Huna muda, huna wakati, wewe ni maskini wa kutupwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kusema hivi, tuna wiki mbili zimebaki. Piganeni, fidieni, sikumaneni na mashetani, sikumaneni na majitu. At least ufidie. Wangapi mko tayari tufidie leo katika jina la Yesu?
Ili ufidie, ngoja nikusomee andiko Paulo ambao nianze nalo la kukufikirisha katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Samueli. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15, unisaidie.
Anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
Anasema basi Grace, angalieni sana. Neno angalieni sana lina maana muwe makini sana, fikirini sana, wazeni sana. Ndio maana angalieni sana.
sana,
Hana maana tu yani basi wazeni sana, fikirini sana, tafakarini sana.
si kama watu wasio na hekima.
Msiwe kama watu msio na hekima.
Hekima, hekima,
Neno hekima liko kwenye dhana ya vifaa vinavyompa mtu nguvu katika maisha. Maana hekima ni nguvu. Sio kama watu msio na uwezo wa kufanya vitu,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima.
mkiukomboa wakati,
Kama Biblia ni yako hapo, mimi yangu nimeunderline hapo, mkiukomboa wakati.
wakati,
Ningekuwa na Biblia ya Kiingereza tungesema anasemaje? Nani ana English version hapa yoyote? Mkiukomboa wakati. Na nitafute Biblia ya Kiingereza, mtu anasemaje?
Look carefully than how you walk,
Look careful than how you walk.
not as unwise, but as wise, making the best use of time.
Make the best. Glory to God. Make the best. Yani fanya kwa umakini namna unavyotumia muda wako. Wakati ni nini? Wakati ni nini? Kwa nini Paulo aseme mkikomboa familia zenu, mkikomboa pesa zenu, mkikomboa magari yenu yaliyochukuliwa, mkikomboa majumba yenu yaliyoibiwa, mkikomboa nyota zenu zilizoondoka? Paulo anamaanisha cha kwanza, mkikomboa
wakati.
wakati. Wakati ni nini? Sura ya 3 ya Mhubiri.
Kwa kila jambo kuna majira yake,
Kwa kila jambo kuna nini?
majira yake.
Kwa kumbe jambo linatokea kutokana na majira yapo. Hakuna majira, hakuna jambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbe majira ndiyo yana vitu. Kumbe mwaka, dakika, siku, mwezi ndiyo kuna vitu. Sasa najiuliza, ule mwezi ambao nililala tu, ile siku ambayo nilikuwa naangalia tu tamthilia, vitu vya ile siku viko wapi? Muulize mwenzako viko wapi? Yeah? Vile vitu vya ile siku umeshinda kwenye tamthilia ile. Eh? Alafu tunaamka tunakuja, unawaona watu wako kanisani, baba wale angalia, wale wana mavitu, wale wana mavitu, sisi hatuna. Bwana anaangalia sema, nilikupa muda wa kutafuta kama yule. Nilikupa muda wa kutafuta kama yule. Tunasumbuana, nenda kule Kisongo, ukiwekewa mikono tu una hapana. Mungu amekupa muda. Wa Pentecost, tusidanganyane. The Lord has given you time to fetch the things. Nataka unapomaliza mwaka huu ujiulize, ili ukianza 25 useme katika jina la Yesu nataka vitu vya mwaka 2025. Sema.
Amen. Amen.
Ukirudi Januari kuna mambo uliyaainisha kwamba nataka niwe na yale na yale na yale na yale. Unapofika Disemba unayaangalia yapi yapo na vingapi havipo. Alafu unaenda huku unadaiwa. Unaenda huku, yani 2025 unaenda kukopa vya mwaka 24 unavikopa 25. Kuna watu mnadaiwa hapa, mmekopa miaka 10 iliyopita. Mnaendelea kukopa tu miaka mingine, mnakopa tu miaka mingine, mnakopa miaka mingine. Unafika mahali hata hukopeshwi tena. Unajua kutokopeshwa tena? Unafika mahali huoni tena vitu, huna tena mipango, huna tena ndoto, hukopesheki, huna tena maazimio, hukopesheki tena vitu. Unakaa tu sasa. Ni wewe nafundisha nasema, unakuta mtu safari za wengine ni za kwake. Hujaona mtu kama huyo?
Yaani akicheka wengine naye anacheka tu. Unamuuliza aisee, hivi yule alikuwa anacheka nini? Anakuambia nimemwona tu anacheka na mimi nikacheka. Weka mkono kichwani, sema katika jina la Yesu, nataka nimalize mwaka wangu vizuri. Kanyaga chini, sema nataka nimalize mwaka wangu vizuri. Sema nataka nimalize mwaka wangu vizuri. Kila kilichokusudiwa katika maisha yangu nataka nimalize. Yamkini unaweza usivipate vitu, lakini nataka hapa kichwani ujae huo umejumlisha mahesabu. Nikusomea andiko lingine. Somea andiko lingine. Leo nataka nikufundishe mambo ya kawaida ya maisha, maana tumepambana na taifa na mambo mengi. Sasa nataka tupate vitu vyetu. Nisaidie kusoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Tuangalie maneno ya mzee mkomavu anayoyazungumza kwenye mwisho wake, ili haya maneno mwaka huu tunapomaliza na sisi tuyaseme ile tarehe 31 Disemba saa 6:05, na wewe utakuwa na kauli hizi au utakuwa na majuto. Unajua siku moja Yesu pale msalabani mambo yamekuwa mazito, lakini akapiga kelele akasema imekwisha. Glory to God.
Amen.
Amemaliza. Kwa nini alisema imekwisha? Aliona kazi aliyoletewa amekwisha kuikamilisha.
Kukamilisha.
Baada ya pale akamwona shetani anakuja kwa mbali, akamwangalia akasema sina neno naye, handai kitu. Wangapi mnataka msidaiwe na 24?
Amen.
Eh? Kuna watu wanataka kudaiwa. Nauliza wangapi mnataka 2024 isikudai kitu? Kwamba uiage vizuri. Yaani ile unajua wewe acheni bwana, watu tunaingia tu kwenye vitu tusivyovijua. Wenzetu wanapiga mifataki ile tarehe 31 na wewe unaenda pale unapiga mifataki hata huna, unapiga mifataki ya nini? Wenzako wanapiga mifataki wana hela mpaka vitukuu vya kula. Wakipiga mifataki wameweka line za michongo ya biashara mpaka hawawazi leo. Ndio maana upige mifataki na unajiunga kule New Arusha unaenda ndio piga fataki, unapiga fataki wewe. Wewe afadhali uombe usiende kupiga fataki. Wewe afadhali ukutwe nini mago? Ila kuna wakati na si wa kupiga fataki. Na usema kuna wakati na si wa kupiga fataki. Wangapi mnataka wakati na si utufikia kupiga fataki? Unapiga fataki buu, likienda namna hii. Unasema nimetega mitego yangu ya uchumi mpaka vitukuu vinakula. Hapo piga fataki. Piga fataki. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa saidia kusoma lile andiko.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Huyu ni mzee anaitwa Paulo, asema nimevipiga vita vizuri.
mwendo nimeumaliza,
Mwendo nimeumaliza.
imani nimeilinda.
Hebu angalie mwenzako mwambie vipi hayo maneno hayo? Una ujasiri? Kuna watu Moses, kuna watu na mimi nimemwambia Mungu anipe uhai. Anipe uhai na uzima. Nitamfurahisha. Nitamfanya Yesu atacheka kwenye taifa hili. He is going to laugh. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu ni wa pekee sana. Paulo mwanadamu wa kawaida, mwisho wa safari yake ana declare, anatangaza, anazungumza maneno mazito ambayo nataka Disemba 31 ukayaseme ule usiku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimerudia Samueli,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza,
imani nimeilinda.
imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Glory to him. Ni maneno ya mtu ambaye mwisho wake unaenda kuwa mzuri. It's my wish. Ni tamaa yangu ya moyo wangu. Unapomaliza mwaka huu usirukie mkumbo wa kufurahi furaha za wengine. Usifurahi baraka za wengine, mfurahi baraka zenu pia.
Nimeupiga mwendo, nimepiga mwendo. Anasema nimemaliza vita, nimevipiga, imani nimeilinda. Glory to God. Nimelinda kila kitu. Anasema sasa nasubiri tu kupokea. Kupokea. Wangapi mnataka wiki mbili hizi upigane kidogo? Mtikise mwenzako mwambie pigana kidogo wiki mbili hizi.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu wananiambia Pastor, miezi 11 imeshindikana, hii wiki mbili nitaweza. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mtu hazaliwi miaka, anazaliwa siku moja.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Na kwa Bwana siku moja ni sawa na miaka mingapi?
Elfu.
Historia haiwekwi na miezi. Historia inawekwa na lisaa, sekunde, dakika.
Oh, yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unaweza kukutana na mtu aliyebeba maisha yako. Unaweza kukutana na mtu aliyebeba maisha yako, ambaye ukikutana naye huyo, hata ukiingilia 26 unaenda kuukomboa wakati.
Amen.
Na Mungu wetu alijua kwamba tuna majitu maovu yatakayokula miaka yetu.
Amen.
Bwana alijua kuna majitu maharibifu ya kula miaka yetu. Anazungumza katika Yoeli, anasema nami nitawarudishia miaka. Kuna miaka inaliwa, inaondolewa, inahamishwa, nami nitawarudishia miaka. Kuna majitu yamekula miaka. Una miaka 40 hujaolewa, yamekula miaka. Una miaka hii hujafanya maono yako. Anasema nitakuja, mtakaponitambua nitarudisha miaka iliyoibiwa, iliyoliwa na tunutu na nzige na madumadu. Anasema nitawarudishia. Nyosha mikono yako, sema katika jina la Yesu, kila aliyekula miaka yangu, rabo sheke bogata, kila aliyekula miaka yangu airudishe.
Kila aliyekula miaka yangu,
Nataka kuingia 25 na faida ya maisha yangu. Kila aliyenisimamisha katika eneo lolote, kila aliyenizuia, wananiambia acha, siachi kwa jina la Yesu.
kila aliyenisimamisha katika eneo lolote, kila aliyenizuia,
Nasema kila aliyekuzuia
kila aliyenizuia
maeneo yoyote katika maisha yako, sema aniachie sasa.
maeneo yoyote katika maisha yangu, aniachie sasa,
Sema aniachie sasa.
aniachie.
Kila aliyekamata maisha yangu, kila aliyekamata maisha yangu, eneo lolote la maisha yangu, sema aniachie sasa.
Kila aliyekamata maisha, kila aliyekamata eneo lolote la maisha yangu, aniachie sasa.
Kila aliyeshika ufahamu wangu na uelewa wangu na fikra zangu, aniachie sasa.
Kila aliyenishika ufahamu na uelewa wangu na fikra zangu, aniachilie sasa
Sema katika jina la Yesu, ninayaita maisha yangu, naita miaka yangu, naita fahamu zangu, naita uwepo wangu.
katika jina la Yesu. Nayaita maisha, naita miaka yangu, naita fahamu zangu, naita uwepo wangu.
Kila aliyenikamata katika kuwaza, katika kufikiri, akaniondoa kwenye kusudi la Bwana katika maisha yangu, sema nataka aniachie katika jina la Yesu.
Kila aliyenikamata katika kuwaza, katika kufikiri, akaniondoa kwenye kusudi la Bwana kwenye maisha yangu, nataka aniachie.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Yesu anafanyia kazi matakwa ya mtu, hafanyii kazi matakwa ya mtu kwa mtu mwingine. Kama huna takwa, huna desire, huna shauku, Mungu hafanyi kazi na desire ya mtu mwingine. Sijui unataka kumalizaje mwaka, mimi sijui, lakini personally nimejiandaa. Nataka kufanya kazi wiki hizi mbili, very strong work. Najua hapa nyuma nimefanya sana. Nataka kufanya very strong work. Mungu anataka your wish. Unataka nini? Mzee, nisubiri siku moja. Anaweza akakukuta wewe ni kiwete kabisa Yesu. Akajua kwamba mzee anataka kutembea, lakini bado asikuponye mpaka aone wewe unataka kupona. Wangapi wanaona hilo? Sijui wewe unataka nini hizi wiki mbili. Sijui unataka nini. Labda umedumazwa kwamba kwako haitawezekana. Lakini ondoka kwenye hayo mawazo, ondoka kwenye hizo fikra. Anza kumwamini Mungu wako kwamba niliamini juu ya kile, niliamini juu ya kile. Sikiliza, unaweza usikione kwenye macho, lakini kikikamilika rohoni lazima kitatokea. Yaani dhamiria katika roho, ona vitu, anza kujikubali. Anza kuona unaweza, anza kuona inawezekana, anza kuona unaweza kutembea katika hiyo vision yako. Usichoke, usikate tamaa. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Dhamiria ya kwamba, yani tengeneza shauku yako ndani ya moyo wako kwamba ninaamini wiki mbili zilizobaki lile ambalo Mungu alikusudia katika maisha yangu ninaamini sasa la kwenda kutokea. Na anza kutembea katika hilo, anza kuliona, Anza. Kama unataka kuanza kampuni, utapata pesa ndio uanze kampuni. Anza, anza kutembea. Unataka kuanza biashara, anza hatua. Mungu hakupi pesa ndio utimize maono, anakupa wazo. Ukikamilika hapa, fedha ni asset, zitakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Muulize mwenzako, unaona nini wewe? Unataka umalizeje? Unataka umalizeje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanawishi, ukitaka inafanya nini?
Inakuwa.
Inawezekana. Ukitaka inawezekana. Taka, amua, dhamiria kwamba sitamaliza mwaka huu bila kuanza njia yangu Mungu aliyoikusudia. Taka, amua, dhamiria. Sipendi umalize vibaya, utaanza vibaya zaidi. Nataka uwe kama Paulo, umalize vizuri. Maisha ni mchakato, ni dhamira, ni mchakato, ni maamuzi, ni makusudio. Unapodhamiria na kuyapanga yanakaa sawa, lakini usipopanga wanakupangia wenzako. Wanakupangia wenzako, na wakikupangia wanapanga kwa faida zao, lakini ukipanga wewe utatoboa unapotaka kupaenda. Natamka Mungu akupe kumalizia mwaka huu kama alivyotaka. Nitatabiri, nitasema, nitakunenea, nitakutamkia matamshi mbalimbali, nitakuombea shanararaboi, nitakutakia mema. Maana wakati wa mwisho ni wakati wa kupata maneno ya waliokutangulia, ni wakati wa kupokea baraka za waliokuzidi. Akina Yakobo walipokaribia mwisho wa mambo, walitamka mambo juu ya watoto wao. Nitakunenea Eliakimu, I will speak for you. Nitanena, una uwezo wa kuwa na academic yako. I will speak for you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutasema yasiyosemwa ili tuhakikishe kila mtu anasimama kwenye njia yake. Tutatamka maneno. Mungu akutoe mavumbini, akuketishe na wafalme.
Amen.
25, Bwana ageuze njia yako.
Amen.
Usiwe kama ulivyokuwa. Mungu awasukume maadui zako, uipate njia yako.
Amen.
Bwana aondoe magonjwa yaliyokutabisha 2024, ayakatae. Usiende nayo 25, uende 25 na muonekano mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hata wale mliokataliwa kama kina Yabesi, kina Mefiboshethi, Bwana awalete tena katika njia zenu.
Amen.
Mtembee katika ile ishara ya Bwana.
Amen.
Tafuta mtu, mshike mikono miwili, muulize jina lake, umtamkie maneno ya kumaliza vizuri, sio kuanza vizuri. Mwisho mzuri huletaga mwanzo mzuri automatically. Umtamkie maneno ya kumaliza vizuri. Pingana na maneno. Kuna watu kamba zinaziona zinakwenda kukatika. Kuna watu walishashangilia kwamba wameshazuia, wameshakuweza, wameshakupotezea mwaka huu, lakini haijaisha mpaka iishe. Dhamiria, dhamiria. Aya, aya, the King of Glory, the King of Glory is here. Oh, aya, aya, Kweli Mungu yupo mmoja tu. Kweli Mungu yupo mmoja tu. Yeye ni niko ambaye niko. Yeye ni niko ambaye niko. Pokea sifa Haleluya. Mungu ni moja. Aya, mnenee Roho Mtakatifu aweke maneno ndani yako. Anza kumnenea, mwisho wake uwe mzuri. Anza kutamka, tamka tu rikabo. Mwambie Bwana walioyasema kinyume na yeye, mimi nayaondoa. Namtamkia amalize vizuri, amalize vizuri, amalize vizuri. Rakigamosha kabaganta. Tamka katika jina la Yesu. Unaweza usistahili kutamka, lakini Bwana akustahilishe. Bwana akustahilishe. Roho wa Bwana akustahilishe. Tamka katika jina la Yesu. Rakabagana masheke bogata rakiaganta bashaka bagata. Bwana akutumie, Roho wa Bwana akutumie. Mtamkie maneno katika jina la Yesu. Natamka mwisho mzuri, mwisho uliojaa baraka, mwisho uliojaa utukufu, mwisho uliojaa neema, mwisho uliojaa uwezo, mwisho uliojaa nguvu, mwisho uliojaa matumaini. Naona watu wanaobadilishwa mielekeo yao. Natamka katika jina la Yesu, waliokusudia waharibu future yako, Bwana arejeshe future yako, arejeshe maisha yako, nyota zako zirejeshwe. Bwana akupe mwelekeo wake katika jina la Yesu. Kila aliyekuhamisha, aliyekuchukua, kila aliyeyumbisha maisha yako, naona Bwana anaimarisha miguu ya watu. Naona miguu ya watu inaimarishwa. Bwana akupe kutembea katika neema iliyo kubwa, neema ya ajabu. Bwana akupe mwanzo, akupe na mwisho. Rakabagantarabayanda. Na nena mwisho mzuri, na nena mwisho mzuri, na nena mwisho mzuri, na nena mwisho mzuri. Rakabagantaraboy. Tamka tu, tamka, tamka. Mnenee, mnenee, piga kelele, sambaratisha hiyo mikwamo, sambaratisha hiyo mikwamo, sambaratisha hayo maneno, sambaratisha hayo maagano. Kataa. Bwana akutumie, Bwana akutumie. Wakatalie, rudisha hiyo miaka, rudisha hiyo miezi, rudisha hiyo miezi, rudisha hiyo nyakati, rudisha hizo majira. Paza sauti yako, tamka jina lake kwa Yesu. Mnenee mwisho na ulio sahihi. Naona maajabu ya Bwana. Roho wa Bwana anafungua milango, muingize kwenye tumaini jipya. Rakabagantararabai, wanaotuangalia kwenye mitandao ya kijamii, Bwana awape mwisho, mwisho ulio mzuri. Bwana arudishie miaka, Bwana arudishe miaka iliyoliwa na nzige. Tabiri juu yake. Wewe usiangalie ni mifupa au sio mifupa, wewe tabiri juu yake. Wapo watu wengi wamemnenea yasiyofaa, lakini Bwana akupe neno, aweke neno ndani yako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Father. Thank you Jesus.